Ziara yake katika kaunti ya Kakamega siku ya leo akilenga kupinga kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa sasa rais akiwa ameandamana na viongozi wa eneo hilo ameshiriki hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika chuo cha ufunzi cha kitaifa cha Bumbe kilichoko Funyula. Hebu kwa sasa tuvuke hadi huko tusikilize ni kipi ambacho kinaendelea.
Kwenye soko iko cold room. Pale kwenye soko iko mahali ya kuuzia mazao yetu. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na soko, tusiendelee? Hata leo tena, mbali na soko yenu ya Muluanda hapa, mbali na ile soko ingine, tuko na soko tatu hapa Funyula. Huyu mjumbe wenu anajua. Tuko na soko mara ngapi? Tatu ya Busia, ya Funyula, na tuko na soko 14 katika Busia County. Mnanielewa jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba hii Busia ilichelewa siku mingi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua hii Busia ilichelewa? Ndio mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena mambo ya ubaguzi ama mambo ya kuacha sehemu zingine za Kenya nyuma. Na ndio sababu hiyo mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga, mzee wetu, si ndio? Tulikubaliana, na mimi namshukuru sana mzee Raila Amolo Odinga, baba wetu. Yeye alikubaliana na mimi ya kwamba ili tumalize siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi, tuunde serikali ya Wakenya wote inayoitwa broad based government. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Funyula, munasema tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Tunaelewana? Kuna wale wanataka kutuendeleza na siasa ya upuzi, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi. Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii, ili tupige hatua ya kwenda mbele, lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Ndio sababu hiyo leo mimi, Otuoma, Musalia, Weta, Oparanya, sisi wote akiwemo mbunge wenu huyu, tumesimama pamoja kwa serikali ya broad based, ndio Busia hii isibaki nyuma tena. Busia hoye! Busia hoye! Busia hoye! Mnanielewa? Vile vile ndio sababu hiyo katika mpango yetu ya ujenzi wa barabara, mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Busia. Nataka mnisikize vizuri. Hii Busia imezungumzwa mambo mingi miaka nyingi, lakini sasa mambo imefika mahali ambapo lazima tutimize. Juzi nimeketi chini na gavana wenu na wabunge wenu, tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Sawa sawa? Tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Barabara tukasema tunakubaliana ya kutoka Matayos, si ndio? Ya kuteremuka mpaka ifike Sioport iende mpaka Sisenyi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo barabara tayari, kama nyinyi mnafuata maneno, tayari imetangazwa kwa gazeti, na mimi nitakuja hapa Januari kuianzisha rasmi wakati contractor amepatikana. Mluanda hoye! Jambo la pili, tumekubaliana tena barabara ambayo itaunganisha constituencies 4. Barabara ya kutoka Butula kwenda Nambale, iende Amukura, iende Amakoro. Hiyo barabara vile vile is under procurement. Nitarudi hapa, nikirudi hapa Januari, mimi nakuja kuanzisha hizo barabara mbili ya muhimu hapa Busia. Na vile vile tunaelewana pia kule Teso tumekubaliana barabara ya kutoka Chemasiri mpaka iungane na barabara ile tulitengeneza zamani ambayo inaenda mpaka kule Angurai. Hiyo barabara tumekubaliana, mimi nikirudi hapa, we have already committed Commitment ya karibu 6 billion shillings ya barabara ya hapa Busia. Busia hoye! Busia hoye! Na mimi leo naenda kufanya inspection. Nyinyi mnajua tunajenga affordable houses hapa Funyula. Mumeona majengo ya ghorofa hii Funyula? Mumeona hamjaona bwana? Mumeona? Nyinyi mnafikiri hiyo barabara, hiyo manyumba ni ya nani? Hiyo manyumba ni yenu, mjipange. Allah. Allah. Nyinyi mnanielewa? Hiyo manyumba iko hapa Funyula ni yenu bwana. Sikizeni vizuri. Hiyo manyumba tumejenga nyumba 880 hapa Funyula. Tunajenga nyumba 3,000 Matayos. Tunajenga nyumba 2,000 kule Malaba. Hii Busia hii yenu, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 ya wananchi. Tumeweka pesa bilioni 14 ya watu wa hapa Busia. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Busia. Ama mnasemaje? Mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa Funyula, wacha mimi niwaulizeko. Si ndio? Nyinyi mlikuwa mnaamini ya kwamba nyumba ya ghorofa 10 inaweza kujengwa Funyula hii? Tumejenga hatujajenga? Inaendelea haiendelei? Mumeiona hamujaiona? Mumeona? Hiyo ndio vile tutabadilisha hii Funyula na tubadilishe Busia. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, mimi najua vijana wa hapa ni vijana ambao wanapenda sana kandanda. Ni kweli ama si kweli? Na tuko na stadium hapa Busia ambaye iko namna hii namna hii, si ndio? Nimeketi chini na huyu muungwana anaitwa Paulo, huyu Otuoma huyu. Mimi nikamwambia na viongozi wenu hawa wa bunge, nikamwambia mimi najenga stadium kubwa in Eastern Central Africa, Nairobi, inaitwa Talanta Stadium, si ndio? Lakini hiyo haitakuwa ya muhimu kama hatutajenga stadium Busia. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimewatafutia pesa shilingi milioni 900 ya kujenga stadium Busia Town. Wacheni mchezo bwana. Nyinyi mnanielewa? Si hawa jamaa wengine wamekuwa wakiongea ongea. Sasa mtaona stadium ya kimataifa hapo Busia Town. Sawa? Na nimeambia wizara waanze kuchora. Mimi nikikuja hapa kufungua barabara Januari, mimi nakuja kuanzisha stadium. Na hiyo stadium itakamilika before 2027. Alafu tukuje tufanyie sherehe hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Busia? Si ndio? Si ndio? Hiyo masherehe kubwa kubwa tunafanyia Nairobi. Simuliona juzi nilipeleka hiyo sherehe Kitui. Kwani tukileta hapa Busia iko makosa? Ama namna gani Busia? Tumeelewana? Mnasema nijenge stadium nisijenge stadium? Tujenge stadium Busia? Hebu nifanye public participation. Wangapi wanasema tujenge stadium? Mumesema tujenge, sio? Ama mnasemaje watu wa Busia? Eh? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ya mwisho. Wacha nimwambie maneno machache ya mwisho. Hapa Busia pia ilichelewa ikawachwa nyuma kwa miaka nyingi kwa mambo ya kuunganisha kwa stima. Bado tuko na sehemu nyingi hii Busia ambayo haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio nimesema tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi kwa stima, wananchi ama manyumba 15,000 mpya tunaunganisha kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza Busia hii, tuweke mwangaza. Ama aje Busia? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kuna mtu mwingine amefunga gate hapo. Wewe unafunga gate, unafungia wananchi gate, kichwa yako ni mzuri. Wewe fungua gate hapo. Bure kabisa. Kuna mtu mjinga pale amefunga gate. Mwambie huyo mtu afungue gate hapo, wananchi waingie ndani.
Ama namna gani? Si ndio? Basi.
Na mtazamaji, ndio ziara ya Rais William Ruto maeneo ya magharibi ya Kenya, akijaribu kuwarai ama kutafuta wafuasi mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini tutakujuza kwa mapana na marefu hapo mwendo wa baadaye. Kwa sasa.